Wakala wa Nishati Vijijini REA umeingia mkataba na mkandarasi kutoka kampuni ya OK Electrical and Electronic Service wenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 76.9 utakaotekelezwa katika mikoa 8 hapa nchini, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 11.5 zitatumika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo mkoani Tanga. Katika makabidhiano ya mkataba huo, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Tanga Hashimu Mgandilwa amewasisitiza wakandarasi juu ya umuhimu wa kununua vifaa kutoka kampuni za ndani ili kuimarisha uchumi.
Pamoja na hayo, ninaomba nitoe wito. La kwanza, ninaomba kuwataka wakandarasi, kama tulivyosikia hapa, mradi huu unatekelezwa Tanga. Tunatamani tuone vibarua wote au ajira zile ambazo hazihitaji taaluma, tunaomba na tunawataka vibarua hao watoke kwenye maeneo husika ya utekelezaji wa mradi. Kumekuwa na kasumba, baadhi ya wakandarasi wanatembea na watu, mtu anatoka Dar es Salaam anawaleta Magenge kwa ajili ya kufanya shughuli, na wakati huo anaacha vijana wengi ambao wapo kwenye maeneo yetu. Sasa kufanya hivyo, kwanza tunanyima fursa ya ajira kwa vijana, lakini cha pili tunatengeneza mkwamo wa mzunguko wa fedha. Tunaamini ukiajiri vijana wa maeneo husika wakipata fedha, kama kujenga atajenga kwenye maeneo haya hayo, na kama kufanya maboresho mengine yoyote ya kiuchumi yatafanyika kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ninawaomba tuwatumie vibarua wenyeji kwenye maeneo ya utekelezaji wa mradi. Jambo la pili ambalo ningependa kusisitiza, nyie ni miongoni mwa wakandarasi wazawa. Tunaomba uthamani ambao serikali imetoa kwa wakandarasi wazawa, ni vyema na sisi tukabeba bidhaa zetu kutoka kwenye viwanda ambavyo na wao wenyewe ni wazawa. Leo wakati tunapeana briefing pale niliwaambia Tanga tuna moja mwekezaji ambao ana kiwanda cha kutengeneza kebo, nafikiri kinaitwa Tanga Kebo. Ni vyema kaenda mkapata fursa ya kutembelea na kuwapa nafasi kubwa kwenye utekelezaji wa mradi. Tukifanya hivi tunajenga uchumi wa yeye mwenyewe, lakini tunajenga uchumi wa Tanzania kiujumla. Maanake kama tutaamua kununua bidhaa hizi kutoka kwenye maeneo mengine kwa namna moja ama nyingine, inawezekana tukawa kiwango kikubwa cha fedha tunapeleka kwenye mataifa mengine, na sisi tuna wawekezaji ambao wako, ambao sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuwe wateja wa kwanza, na sisi tunakuwa tumewaacha. Kwa hiyo niwaombe muone umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo zinazalishwa na wenyeji hapa ndani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Wakala wa Nishati Vijijini Hassan Saidi amesema mradi huo ni maalum na utatekelezwa kwa muda wa miezi 18 na kufikia zaidi ya wananchi 4346.
Nidhamu zile za serikali, kwa sababu hii ni miradi ni ya serikali, nyinyi mnaenda kufanya kazi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hatutegemei lugha chafu, hatutegemei vitendo vya rushwa, hasa vitendo vya rushwa. Zipo cases nyingi sana, wale vijana wa kandarasi wanakwenda site kule, anajua kabisa huu umeme unaenda pale, lakini kabla hajaupeleka kupeleka nguzo kwanza anasubiri ili pengine apate kumuona, afanye nini. Tukipokea hayo malalamiko, sisi sio PCCB, lakini tutakujudge kwenye project zijazo, pamoja na performance yako, ubora wa kazi, lakini pia na idadi ya malalamiko dhidi yako kwenye miradi iliyopita nyuma. Kwa hiyo vitendo vya kulalamikiwa kwamba watu wako wanashiriki kwenye kuomba rushwa au upendeleo aina yoyote, ujue vitakupunguzia nafasi au vitakunyima nafasi ya kupata kazi baadaye.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya OK Electrical Mhandisi Mrisho Masudi ameahidi kuyatekeleza maagizo yote kwa wakati.
Mradi ambao unafanywa kwa pesa za serikali ni mradi wa kimkakati na ni mradi maalum. Kwa hiyo ni mradi ambao unatakiwa ufuate viwango vyote kama alivyosisitiza mkurugenzi mkuu hapa. Na sisi tupo tayari.
Physical on-site execution ianze tarehe 3 mwezi wa 4 baada ya vifaa kutoka China kufika, na itakamilika tarehe kama ya leo mwakani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe kama hii mwezi kama huu mwakani, kama utakuwa na nafasi kwenye ile uhai, utakuwa unafunga mradi wetu hapa.
Mradi huo utawanufaisha wananchi 4346 kutoka katika maeneo 82 ya mkoani Tanga. Juma Mgano, Mwambela Online TV, we represent you.